إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ndugu zangu Waislamu wa South Africa, wa jiji hili la Johannesburg, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo hii ikiwa ni muhadhara wetu wa kwanza katika jiji hili, tuna furaha isiyokuwa na kifani. Walima la, na kwa nini basi tusiwe na furaha wakati tumekata masafa, tumepita juu ya bahari mbalimbali, milima mbalimbali, mabonde mbalimbali, majangwa mbalimbali, mapori mbalimbali kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, na kwa ajili ya kuwatembelea ndugu wapenzi wapendwa katika Uislamu. Anwani ya darsa yetu ikiwa ni darsa ya kwanza, insha Allah, mimi binafsi ninaamini ya kuwa ni darsa yenye faraja ya hali ya juu ndani yake kwenu nyinyi mnaonitizama live na kwa wengine. Inna anwana muhadaratina wa darsina fi hadhihi al-layla al-mubaraka insha Allah عنوانها يقول الآية التي أبكت إبليس اللعين. Anwani ya muhadhara wetu, kichwa cha habari kinatuambia aya iliyomliza Iblis la'natullahi alayhi. Ndugu zangu, historia ya Iblis ni ndefu sana, na chanzo chake cha kuondoka ardhini na kupelekwa mbinguni akiwa mtoto mchanga kabisa. Ulama usira wa tarikh wameeleza katika pahala mbalimbali Iblis alikuwa akiishi mbinguni na amelaaniwa na kufukuzwa ndani ya mbingu. Lakini kabla ya kwenda mbinguni, Iblis al-laini wapi alikuwa akiishi? Ulama usira wa tarikh wanasema alikuwa akiishi ardhini, na majini ndiyo viumbe wa kwanza kabisa kuishi ndani ya mgongo wa ardhi ya Allah jalla jalalu. Wakati wanawachuoni wanatafsiri aya ya Qur'ani katika sura ya pili Al-Baqara, alipowaambia Allah malaika ya kwamba mimi ninataka kumuumba khalifa, malaika waliogopa, malaika wamekuwa na wasiwasi, malaika walikuwa wakipaparika, wakasema qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Kwamba vipi ya Allah waumbe viumbe ambao watakuja kuleta ufisadi, uharibifu katika ardhi na wataongoza kumwaga damu mbalimbali. Sisi kwani hatukutoshi? Sisi tunakusabih, tunakutukuza, tunakuabudu bila ya kuchoka, bila ya kupigwa na ganzi. Wakasema ulamau tafsir, walidhani ya kuwa kanu muqassirina fi haqqi llah, walikuwa wana mapungufu katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na pengine Allah subhanahu wa ta'ala hakuridhika na ibada zao, ndipo akaamua kuumba baba yetu Adam na kizazi chake. Lakini hunaka sualan muhimma, kuna suali muhimu sana ndugu zangu Waislamu katika kipengele hichi. Malaika wamesema, vipi utaumba watu ambao watakuja kuleta ufisadi katika ardhi? Nikuulizeni Waislamu wa Johannesburg, wanadamu tunafanya ufisadi katika ardhi, hatufanyi? Tena wakaenda mbali wakasema wayasfiku dima, wanadamu tunaongoza kumwaga damu duniani, hatuongozi. Fakaifa alimat almalaikatu bidhalik, malaika wamejuaje ya kuwa kwamba sisi tukishaumbwa tutakuwa mafisadi nambari moja na tutakuja kumwaga damu mbalimbali? Hal almalaikatu ta'lamu alghaib? Aljawabu la. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi alghaiba illa Allah. Je, malaika wanajua ghaib? La. Katika suratu An-Namli Allah anasema, waambie hakuna anayejua ghaib, awe wanaoishi mbinguni au wanaoishi ardhini. Alimul ghaibi washahada, Allah ndio mwenye kujua ghaib na mwenye kujua yaliyo dhahir. Malaika wamejuaje ndugu zangu? Utabiri wao, uangalizi wao au angalizo lao limetokea. Wakasema baadhi ya ulama tafsir na baadhi ya ulama sira wa tarikh, malaika hawajui ghaib na hakuna anayejua ghaib isipokuwa Allah, kisha baada ya yeye kuwaridhia. Alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtadha min rasul. Mwishoni mwa suratul Jinni Allah anasema alimul ghaib, Allah ndio mjuzi wa ghaib, fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, hayuko tayari kuiweka wazi, kuidhihirisha ghaibu yake kwa mtu yoyote yule, illa istithnai imekuja, isipokuwa illa man irtadha min rasul, isipokuwa wale atakaowaridhia katika wajumbe. Kwa hivyo kiumbe yoyote yule anaweza jua ghaibu kwa sharti mpaka baada ya kuridhiwa na nani ndugu zangu? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo malaika wamejua kwa sababu, kwa kuwa viumbe wa kwanza walioishi ardhini walikuwa majini, wakaanza kupigana wao kwa wao, vita vikubwa baina ya wao kwa wao, mpaka Allah akateremsha kundi la malaika ardhini ili kundi hilo la malaika ije wamalize majini wote wanaouana. Kwa hiyo kukawa na vita baina ya majini na malaika. Kwa hivyo malaika walipowamaliza majini, isipokuwa wachache ambao wamefanikiwa kukimbia kwenda maporini, mapangoni, mabaharini, majangwani. Kisha katika uwanja ule wakampata Iblis akiwa mtoto mchanga sana. Tutamwachia nani huyu? Ndio historia ya Iblis kwenda mbinguni, wakamchukua kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Iblis akakulia mbinguni katikati ya malaika, Alipokuwa mkubwa akawa anaongoza kwa uchamungu na ibada kiasi ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amemfanya kuwa raisi wa malaika katika mbingu ya kwanza. Ukisoma katika Qasasul Anbiya iliyosahihishwa na al-Imamu al-Allamatu al-Sheikh Muhammad ibn Nasir ad-Din al-Albani rahimahullah, anaeleza ya kuwa alikuwa ni mcha Mungu, anajipinda katika ibada kiasi ambacho akafanywa kuwa kiongozi wa malaika, kiongozi wa viumbe wote wanaoishi katika mbingu ya dunia. Kuna riwaya anasema alikuwa akiitwa Azazil, na baadhi ya wanawachuoni wanasema hapana, hakuna ushahidi uliothibiti katika hilo, bali jina lake ni Iblis kama ilivyo. Wakati gani amefukuzwa kutoka mbinguni? Sote tunajua alipokataa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tokea alipofukuzwa kutoka mbinguni kaja ardhini, na yeye akaapa akasema, qala fabima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Akasema, ya Allah, kwa kuwa umenilaani na kunifukuza katika rahma zako na katika mbingu yako, unaniteremsha chini, ninaapa kwa utukufu wako na uzito wako, nitakula nao sahani moja, nitawapotosha wote, nitawakalia katika njia yako ya sawasawa, njia iliyonyoka, na wazuia wasije katika njia sahihi. Nitawajia mbele yao, nyuma yao, kuliani kwao, kushotoni kwao, mpaka nitahakikisha wengi wao hawatokuwa wenye kukushukuru wala kukuabudu. Alharbu baina Iblis wa bani Adam umruhu tawil, vita baina ya Iblis na watoto wa Adam umri wake ni mkubwa sana, ndugu zangu. Mazala alharbu wa sayadhallu alharbu ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha. Vita vilivyoanza baina ya shaitan, baina ya Iblis na sisi watoto wa Adam ni tokea enzi za kale, bado zinaendelea, zitaendelea mpaka tutakapoondoka katika dunia hii. Ndugu zangu, Iblis kuna siku alilia sana na kuna aya ilimliza. Lakini kabla sijaenda katika aya iliyomliza, kuna hadithi sahihi imekuja katika vitabu vya Sunan inayoonyesha ya kuwa kila siku ya Arafa, siku ya Arafa ni siku ambayo mahujaji wanasimama katika viwanja vya Arafa. Iblis pia siku hiyo analia sana kama mtoto mdogo, na analala katika ardhi na kujigaragaza katika ardhi na kuchafuka na mchanga, akijipiga mashavu, akijipiga mwili mzima, akasema ya waili, ewe jamaa, ole wangu, ole wangu. Anasema dhalaltuhum sanatan kamilatan wa yughfaru lahum fi hadha alyawm. Anasema mwaka mzima nimewapotosha, nimewaingiza katika madhambi mbalimbali, katika machafu mbalimbali, katika dhulma mbalimbali. Yani kazi niliyoifanya kwa miezi 12, mwaka mmoja, wanafutiwa madhambi yao yote katika siku hii ya Arafa. Walidhalika katika hadithi ya Abu Qatada na Qatada katika Sahihu Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa malipo ya kufunga siku ya Arafa siku moja tu, akasema yukaffiru sanata almadiyata walbaqiya, atakayejaliwa kufunga siku moja ya Arafa anafutiwa madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita, mwaka ujao. Jitahidi sana Muislamu, kila utakapokuwa uko hai, mchape Iblis bakora, mlize Iblis kana kwamba amefiwa na wazazi wake siku ya Arafa, kwa kile kitendo cha kufunga siku moja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiacha siku ya Arafa, ilipoteremka aya nambari 136 katika sura ya tatu, Suratu Ali Imran, alilia, alisaga meno, alijuta. Ndugu zangu, wanadamu la yanfa, majuto hayafai. Sisi Waswahili tunasema majuto ni mjukuu. Aya ipi sasa iliyomliza Iblis al-la'in alayhi min Allahi ma yastahiq? Ni aya nambari 132, aya nambari 132 katika Suratu Ali Imran, sura ya tatu. Ni faraja kwa Waislamu, ni faraja kwa ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pia ni faraja kwa watenda madhambi, faraja kwa wale waliofanya madhambi mpaka wananuka kwa madhambi. Sikiliza faraja hii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na ndio ikawa aya, yani kama vile imechukuliwa nyundo, amepigwa utosini katikati ya kichwa. 132 Alu Imran sura ya tatu, Allah anasema walladhina idha fa'alu fahishatan au zalamu anfusahum, walladhina idha fa'alu fahishatan au zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Walladhina idha fa'alu fahishatan, na wale ambao pindi wanapotenda machafu mbalimbali, au dhalamu anfusahum, au wakadhulumu nafsi zao kwa kufanya makosa mbalimbali, madhambi mbalimbali, mazito mbalimbali, dhakarullah, haraka kabisa wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalik, katika hadithi iliyo sahihi au katika makala au athari iliyo sahihi, katika athar na makala yaliyo sahihi, wanasema baadhi ya wanawachuoni, la tanzur ila sighari dhambi walakin unzur ila man ta'sih. Siku zote unapotaka kutenda madhambi usitizame udogo wa dhambi, bali tazama unamkosea nani. Allah jalla fi ula. Kwa hivyo ndugu zangu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na wale ambao pindi watakapofanya machafu mbalimbali au wakadhulumu nafsi zao, kitu cha kwanza wanafanyaje? Haraka kabisa wanajirudi, wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwa sasa nimemkera mfalme wa wafalme, sasa nimemkosea Allah, nimemuudhi Mola wangu, nimemkasirisha Mola wangu. Wanafanyaje baada ya kumkumbuka Allah? Fastaghfaru lidhunubihim, wanaomba istighfar, msamaha juu ya madhambi yao. Kisha Allah akasema walam yusirru ala ma faalu, kisha hawakuendelea na yale madhambi ambayo wameyatenda kisha kuyajutia kisha kuyaletea tauba. Wahum ya'lamun, hawakuwa wenye kuendelea na madhambi hali ya kuwa wanajua. Aya hii ndugu zangu ndiyo aya ambayo ilimliza na kumtoa machozi Iblis al-la'in alayhi min Allahi ma yastahiq. Ni aya nambari 100 na kuanzia 132 hadi 136. Kabla yake Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akielezea sifa za wacha Mungu. Si vibaya tukachukua aya kabla yake ili tukaweza kuunganisha. Katika sura hiyo ya Ali Imran, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ametutaka sisi tukimbilie, tufanye haraka, tufanye mbio kutafuta msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard. Wasari'u, kimbieni, nendeni mbio kutafuta nini? Kutafuta msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala na kutafuta pepo. Kisha akaelezea wasifu wake akasema, wa jannatin arduha as-samawati wal ard. Pia kimbieni haraka kutafuta pepo ambayo mapana yake, ukubwa wake sawa na ukubwa wa mbingu na ardhi. Kisha Allah akaeleza pepo imeandaliwa kwa ajili ya nani? Uiddat liman ya Rabb, imeandaliwa kwa ajili ya nani pepo? Akasema uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Allahumma ij'alna minal muttaqin, ewe Allah tujalie tuwe katika wacha Mungu. Kisha akaeleza wasifu wao akasema alladhina yunfiquna fi sarrai wad-dharra. Sifa yao ya kwanza ni wale ambao wanatoa mali zao katika njia ya Allah, katika kujenga dini ya Allah, katika kulisogeza gurudumu ya Allah, katika kupiga hatua kwa ajili ya kufundisha dini ya Allah, fi sabilillah. Kisha akasema fi sarrai wadharra, wanatoa katika hali zote, katika furaha, katika raha na katika karaha. Yani wanatoa pindi wana furaha na pindi wana shida na huzuni. Wengi wetu hatujitolei kwa ajili ya Allah na hatutoi mali zetu kwa ajili ya Allah mpaka tutakapokuwa tuna furaha, hatuna stress. Sawa? Mtu akiwa na matatizo, stress kichwani, kazi zake haziendi, anaumwa, akiambiwa bwana toa mia, toa mia kwa ajili ya Allah, hataki, ana hasira. Zile hasira za nyumbani, za ofisini, za kazini, za biashara zake anazihamisha kwenye dini. Sasa Allah anasema mcha Mungu wa kweli ni yule ambaye anatoa pindi anapokuwa na furaha na pindi anapokuwa na huzuni, anapokuwa na shida. Kisha akasema walkadhimina alghaidh. Sifa yao nyingine ni wale wanaozuia hasira. Kwa nini? Sisi Waswahili sote tuliokuwa hapa ni Waafrika Mashariki, ama sio ndugu zangu? Huwa tunasema hasira ni hasara. Alikuja sahaba mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema, ausini ya Rasulullah, niusie ewe Mtume wa Allah. Akamwambia la taghdab, usikasirike. Akasema ausini, niusie tena.
Akamwambia la taghdhab, usikasirike. Akasema ausini, niusie tena kwa mara nyingine, kwa mara ya tatu. Akamwambia la taghdhab, usikasirike. Kuna kiumbe ambaye hakasiriki? Kutokasirika ni muhali, jambo ambalo haliwezekani, au sio? Nini Mtume amekusudia usikasirike? Ni maumbile ya binadamu kukasirika au kiumbe, au sio? Mtume alikuwa akikinzana na maumbile ya Allah? La, alikuwa anakusudia ukikasirika usivuke mipaka. Kuna watu akikasirika zikishawapanda chochote anaweza akafanya, baadaye anakuja kujuta. Nyinyi wanaume mliokuwa mbele yetu, ukigombana na mke wako kidogo nyumbani, ukikasirika, hasira zile ambapo baadaye unakuja kulia kama mtoto. Yani mimi ni mmoja katika mashekhe na katika madai, wanakuja kwangu wanaume analia, mtu mzima shekhe, mwingine ni mheshimiwa yupo serikalini, mwingine ana mapesa chungu mzima, anakuja analia, shekhe, unalia nini shekhe, una matatizo gani? Anakwambia shekhe, nimemwacha mke wangu talaka tatu. Shekhe, hasira shekhe, utanisaidiaje shekhe? Na zikimpanda zile hasira, haachi talaka kwa mujibu wa sunna. Basi imetokea unatoa talaka, toa moja, lakini anakwambia tatu, tatu za kwako, tatu za babako, tatu za mama yako, na nakusindikiza na za bibi yako. Uongo shekhe wangu? Yani pale zinampanda, anakasirika, anatoa tatu tatu mpaka baba mkwe anamwacha, utadhani ndo mke wake. Alafu baada ya kushuka, ndio dini inasema, Qur'an inasema, Al-Baqara inasema kwamba kishamwacha mara tatu sio halali tena kwake mpaka aolewe na mwanaume mwingine kwa khiari yake, aishi naye kwa khiari yake, amwache kwa khiari yake. Ndipo unakuta mtu anakimbia mbio, anakuja kwa shekhe, shekhe nisaidie, nitafutie suluhisho, tumia shekhe, piga ua, garagaza, wewe umesoma dini, nisaidie turudiane. Nitakusaidia nini shekhe? Wewe umetoa tatu mara sita. Mtume aliposema la taghdhab, alikuwa anakusudia utakapokasirika dhibiti hasira yako. Ndipo Allah akasema walkadhimina alghaidh. Miongoni mwa sifa za wacha Mungu, wanazuia hasira zao. Sifa nyingine ngumu sana, mimi na wewe hatuiwezi hiyo. Sikiliza ya nyingine hiyo, walafina anin nas. Sikuzuia hasira tu, na pindi watu wanapowakosea wanawasamehe. Leo sisi Waislamu tunaongoza kwa magomvi, na tukigombana tusisalimiane mpaka kiyama. Ndio maneno yetu mabaya, tusijuane, tusisalimiane, na nikifa ole wako uguse jeneza langu. Jamani, nasema kweli, nasema uongo? Sasa wewe ushakufa, jeneza hata kama hata akikuosha adui wako utajuaje? Eti hata nikifa jeneza langu usiguse. Wewe ushakufa. Si hasira nzuri hiyo, sio tabia nzuri. Walafina anin nas, sifa nyingine wanawasamehe watu. Allah akasema wallahu yuhibbul muhsinin, Allah anapenda watu wema, kwa sababu sifa zote hizo ni sifa za wema na sifa zilizo nzuri, zilizo njema. Ndipo sasa akaleta sifa nyingine akasema walladhina idha fa'alu fahisha, na wale ambao pindi watakapofanya fahisha. Nini maana ya fahisha? Wako wanawazuoni wanasema fahisha ni dhambi yoyote, lakini kauli yenye nguvu, fahisha ni madhambi mawili makubwa, zinaa na kuendeana kinyume na maumbile. Hiyo ndio fahisha, kumwendea kiumbe kinyume na maumbile, awe mke awe mwanadamu mwenzako, mwanaume mwenzako.
Ni katika machafu mazito sana. Sikiliza Nabii Nuh alayhi salam, Nabii Lut alayhi salam alipowaambia watu wake, anasema atatuna alfahishata wa antum tanzurun, mna nini watu wangu mnatenda machafu mazito mazito huku mnayaona. Katika sehemu nyingine akasema atatuna dhukrana minal alamin. Kwa nini mna tabia ya kuwaingilia wanaume wenzenu nyinyi? Wanawake wapo, oweni. Kwa ndugu zangu, Qur'ani ukiichunguza neno la fahisha imetumia katika madhambi mawili, zina na kutenda tendo la ndoa kinyume na maumbile, hata kwa mke wa halali. Leo wako Waislamu wanakwambia mke wako Allah kasema nisaukum harthun lakum, wake zenu ni nini? Ni mashamba yenu. Fatu harthakum anna shi'tum, yaendeeni mashamba yenu mtakavyo. Wanaibadilisha badilisha aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nakuuliza swali, nyumba yoyote duniani ina mlango wa kuingia au haina mlango? Ukimwona mtu badala ya kupita katika mlango wa kawaida wa kuingia, yeye anaruka ukuta kila siku, mwendawazimu si mwendawazimu? Nani anaweza kaenda katika shamba lake? Shamba kabisa umeizungushia uzio, ukuta, fence ya nguvu, umeiwekea na geti, kisha badala ya kupita getini wewe unapanda ukuta, unashika unashika, unaruka upande wa pili. Utaonekana mwendawazimu sio mwendawazimu? Sasa huwezi kusema shamba lako uiendee utakavyo, basi ruka ukuta kila siku tukuone, usipite getini. Lakini shamba kazi yake kubwa nini ndugu zangu? Kupanda kisha kuotesha, au sio? Hebu niambie, kila mwenye akili anajua wapi ukiendea shamba lako utapata watoto. Naeleweka jamani eh? Sasa Qur'ani inasema mambo haya mawili ni katika machafu makubwa sana. Walladhina idha fa'alu fahishatan, wale ambao watakapofanya machafu mazito mazito. Katika Sura al-Isra akathibitisha kuwa zinaa ni katika machafu, akasema wala taqrabu zina, wala taqrabu zina innahu kana fahisha, innahu kana fahishatan wa saa sabila. Wala taqrabu zina, wala msikurubie zina. Kwa nini aya haijasema wala msizini? Idha kana Allahu naha an qurbi zina famin babi aula annahu naha min zina bidhatiha. Ikiwa amekataza kukurubia tu, ina maana kuzini kwenyewe ni nini? Sasa wajua kukaribia? Kukaribia wajua kukoje? Nikwambieni Waislamu, kukaribia kukoje najua? Hai, mambo vipi? Ujambo wewe, mtoto mzuri bwana, umpendeza bwana. Kukaribia huko kidogo kidogo unaenda ujue hivyo. Uko Facebook wewe, nipe namba yako Facebook. Wala taqrabu zina. Ya nini wewe Facebook? Unaweza kunipa namba yako? Tena sio namba tu, ya WhatsApp. Unaona habari hiyo? Ndipo akasema mwanachuoni mmoja asema katika maneno yake ya hikma sana, akasema nadhratun fabtisamatun fakalamun famaw'idun faliqa'un fama'siyatun. Anasema mwanzo wa zinaa mnajua ni kutazama kwanza macho. Ya'lamu kha'inatal a'yuni wama tukhfi sudur. Allah anajua khiana inayofanywa na macho yetu na anajua tuliyoyaficha katika nafsi zetu. Anamtazama kwanza, fabtisamatun, kisha anamchekea hivi.
Wanajua wenyewe mabingwa, utadhani kaenda university kwa hilo tu. Akishamtazama humchekea kidogo, Akishacheka fakalamun, kinachofuata maneno anti. Ushamwita anti yako, wamtakia nini anti yako wewe? Jamani, anti si dada yake na baba? Sasa wewe anti wa nini tena? Haramu, anti yako huyu tayari. Anasema fakalamun, anazungumza naye. Na wanawake wako wengine madhaifu, mwanaume anakusifia umependeza, asante. Asante tena, mkunjie sura, sura ya kazi, kama umekula limau, mambo yanakuhusu nini wewe? Lakini sometime, wakati mwingine nyumbani hasifiwi huyu na wewe. Shekhi, msifie mke wako shekhi, hata kama hajapendeza, mwambie mke wangu leo utadhani siku niliyokuoa. Lakini mwanamke anaweza akapendeza shekhi wangu, akavaa vizuri shekhi wangu, akajipitisha akajipitisha, jamaa haoni, kipofu. Mwisho anamuuliza, vipi mme wangu, nimependeza? Kwani wewe simba kuongea uwezi? Shekhi msifie, atasifiwa barabarani huyo, shauri yako. Fakalamun, kisha baada hapo famauidun, appointment zinakuja sasa, atamuomba ahadi. Faliqaun, watakutana baada ya appointment. Baada ya hapa kuna nini tena? Baada ya kukutana, mwisho kabisa, mwisho kabisa gota, famasiyatun, ni kufanya maasi tu. Kwa hivyo usikate tamaa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum, wale ambao watakapofanya fahisha, machafu. Ndugu yangu, hata utende madhambi tani milioni 1 usikate tamaa. Shetani anakukatisha tamaa. Katika suratu Az-Zumar Allah subhanahu wa ta'ala, kuna aya maarufu kabisa, anasema kabla ya kuingia katika Zumar, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka wazi ya kuwa wanaokata tamaa si Waislamu. Na Waislamu hapa tuko Waislamu wangapi? Jamani, Muislamu naomba nyanyue mkono nimuone. Sote Waislamu eh? Sasa Allah anasema tabia ya kukata tamaa si tabia ya Muislamu. Sikiliza. Anasema innahu la yayasu min rauhillah illa alqaumul kafirun, hakika si vinginevyo hakuna anayekata tamaa na rahma za Allah isipokuwa wale makafiri. Aya hii imeteremka, nataka kina mama wasikilize vizuri. Baada ya mama yake Ismail alayhi salam na mama yake Ishaq alayhi salam, mama yake Ishaq alayhi salam wa alayhima salam, kukosa mtoto kwa miaka mingi sana. Bibi Sara alipata mtoto akiwa na umri wa miaka 80. Mwanamke wa sasa miaka 80 atazaa tena? Jibril na Mikail, hawa marafiki mabesti hawa, wametumwa na Allah wapite katika kijiji cha Ibrahim wampe habari njema. Sasa dua yako ya kuomba mtoto miaka 80 imepokelewa, utapata mtoto wa kiume ataitwa Ismail. Kisha wakamwambia, sisi sio wakaaji, ni wapita njia, tunaenda vijiji saba vya Lut. Ibrahim akasema inna fiha Luta, kuna Nabii Lut. Maanake Jibril alimwambia asubuhi ya kesho tumeamrishwa tubebe vijiji kwa mkono hivi, alafu tugeuze. Kwa nini? Kwa sababu ya machafu. Nabiyullah Ibrahim kapatwa na hofu, ndugu yake Lut. Lut na Ibrahim ni watoto wa cousin, ni nabii mwenzake, ni mtume mwenzake, ni Muislamu mwenzake, ni mtoto wa ammi yake au ammati yake. Akasema inna fiha Luta Mnaenda kuangamiza wakati Lut yuko katikati yao. Allah akajibu akasema, nahnu a'lamu biman fiha, tunajua vizuri kama Lut yupo, tutamtoa saa 10 usiku kabla ya alfajr, tutaangamiza. Sasa walipokuja wamekuja na sura ya binadamu. Nabii Ibrahim hakuwajua. Nabii Ibrahim alikuwa mkarimu sana, huingii kwenye nyumba yake bila ya kukuchinjia kondoo. Hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim almukramin idh dakhalu alayhi faqalu salaman qala salamun qaumun munkarun faragha ila ahlihi fajaa bi'ijlin samin. Ukiingia tu anakwenda haraka anatengeneza nyama ya kondoo anakuletea. Akachinja kondoo akawaletea. Wanaume wawili, wawili duniani hamna wazuri kama wao. Moja Jibril, moja Mikail. Wanakwenda kwa miguu mpaka vijiji vya Lut, na vijiji vya Lut kipindi kile mwanaume ndio deal, mwanamke hatakiwi. Na Allah akafanya maksudi waende kwa sura ya binadamu, watoto wa kiume wawili, mashabab, vijana wamependeza, mahandsome boy. Akaona hawali chakula, kuleni, hatuli chakula. Akaogopa Ibrahim. Faaujasa fi nafsihi khifa. Sema, he? Mimi nimehangaika kwa ajili yenu, kuleni. Wakasema sisi hatuli chakula. Nani walikuwa? Malaika. Tumekuletea habari njema ya kupata mtoto. Mama Sara yuko ndani kasikia kwamba atapata mimba sasa hivi. Kwa nini wewe mwanamke wa Kiislamu unakata tamaa? Sara fasakkat wajhaha. Sakkat wajhaha ni kufanya hivi. Ni kufanya hivi. Nimefanyaje Waislamu hapa? Aibu. Ha? Aalidu wa ana ajuz. Mtazami bibi kizee miaka 80. Ikawa ni hapo kwa hapo, tit for tat. Allah akamwambiaje? Atajabina min amri llah, unastaajabu amri ya Allah. Ili advertise ya kwanza miaka 80, hedhi imerudishwa kama kavunja ungo sasa hivi. Usikate tamaa, wewe mwanaume wa Kiislamu, wewe mwanamke wa Kiislamu, mwambie Allah, ewe uliompa Sara mtoto akisha hali ya kuwa kasha koma na kasha komaa, kasha kuwa bibi kizee, nipe na mimi, atakupa. Mahallu shahid, ndugu zangu, Nabiullah Ibrahim alayhi salam wamekwenda, wamepita kwake, wamebashiria mtoto, wamekwenda kuangamiza. Mahallu shahid, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah. Sifa ya wacha Mungu, mcha Mungu anakoseaga hakoseagi? Kuna watu wanaamini eti mcha Mungu hakosei, wanakosea. Walidhalika Allah akasema, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah, wale ambao watakapo fanya machafu au wakadhulumu nafsi zao, kitu cha kwanza kabisa wanamkumbuka nani? Allah, kwamba adhabu zake, mateso yake, ghadhabu zake, laana zake, kwamba nimemkosea Allah. Baada ya fastaghfaru lidhunubihim, watamtaka msamaha kutokana na madhambi yao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah. Jamani, ni nani wa kusamehe madhambi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ni nani wa kusamehe madhambi kama sio Allah subhanahu wa ta'ala? Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, hawakuendelea na madhambi hali ya kuwa wanajua kwamba ni madhambi na ni mazito. Hii ndio aya ambayo ilimfanya Iblis aliye kwa wingi sana na majuto mazito sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usikate tamaa ndugu yangu. Katika Suratu Zumar, aya iliyo maarufu kabisa, Allah anasema qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, la taqnatu min rahmatillah. Waambie waja wangu waliodhulumu nafsi zao kwa kufanya madhambi mbalimbali, machafu mbalimbali, mazito mbalimbali, msikate tamaa na rahma ya Allah. Kwa nini? Inna Allaha Yaghfiru dhunuba jamia, hakika ya Allah husamehe madhambi yote. Hakika ya Allah husamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aya hii ifanyie kazi. Mahma amilta wa amilta wa fa'alta wa fa'alta la taqnut min rahmatillah. Pamoja na kufanya kwako, kukosea kwako, kuchuma kwako madhambi mazito machafu, Iblis unajua anakwambia nini? Anakwambia we wajisumbua tu, we hatari, we wajisumbua, hakuna dhambi ambayo hujafanya. Huoni aibu? Hata wewe unaingia msikitini, wewe husamehewi. Muislamu hatakiwi kukata tamaa, hata ufanye madhambi vipi. Rahma za Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa na ni pana sana, na Allah subhanahu wa ta'ala husameh madhambi yote. Baada ya hapo Allah akasema, ulaika lahum jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Hao ndio Allah amewaandikia malipo mbalimbali na misamaha mbalimbali, na amewaahidi pepo ambayo chini yake hupita mito mbalimbali. Akasema na hayo ndiyo malipo yaliyo bora kabisa. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-A'raf anaeleza mcha Mungu anakosea. Tofauti ya mcha Mungu na asiyekuwa mcha Mungu. Mcha Mungu anakosea, asiyekuwa mcha Mungu anakosea. Mcha Mungu akikosea haraka sana hujirudi, au sio? Asiyekuwa mcha Mungu akikata kamba amekata moja kwa moja. Hii ndio tofauti. Walidhalika usije ukamshangaa mtu akifanya dhambi. Umemuona hata shekhe, mashekhe tuna makosa pia. Hakuna aliyokamilika. Almasumu huwa nabiyuna Muhammad, aliyekingwa na makosa na mapungufu na madhambi na kila kitu ni Mtume Muhammad. Sote tunakosea. Kwa hivyo ukimwona mtu kakosea usema basi kuanzia leo simsalimii, msikitini kwake si swali, kwani huyu malaika? Binadamu shekhe huyu. Sawa ndugu zangu, katika Al-A'raf Allah anasemaje? Anawaeleza wacha Mungu, anasema innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru, hakika wale wamchao Allah wakipatwa na zile pepesi pepesi zile za shetani wanafanyaje? Tadhakkaru, wanakumbuka haraka. Fa idha hum mubsirun, haraka kabisa wakishakumbuka wanatambua na kutazama uzito wa yale walioyafanya na uzito wa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala katika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi moja iliyo sahihi, hadithi ambayo ni faraja sana. Leo tumesema ni siku ya nini leo? Ni siku ya faraja, siku ya bishara kwa ummatu Muhammad, kwa wacha Mungu na wasio wacha Mungu. Kuna hadithi ya ajabu sana, hata baadhi ya watu hadithi hii iliyokuja katika Sahih al-Bukhari wanaikataa, wakisema kuwa hadithi haingii akilini. Hadithi inasema hivi: law akhtatum hatta tamlaa khatayakum ma baina as-samai wal ardi thumma astaghfartum Allah azza wa jalla laghafara lakum.
Au sio? Maneno yale ya kumtia imani. Lakini umemkuta ana kipuli, ana kinini, mnaita nini nyewe? Nini? Hereni eh? Umemkuta hereni. Ah, ba vipi wewe? Unataka kuolewa nini wewe? Tuambie bwana, wanaume tupo, tutakuja kukuposa. Mwanaume mwenzako huyo atakasirika, atakerekwa, hawezi badilika. Au mnasemaje Waislamu? Mpe maneno mazuri ambaye ndugu yangu, hii nini sasa? Subhanallah, hii sio nzuri Sheikh. Mtume kasema, Allah akasema, maneno atakwambia hivi, inshallah niombee, nitaacha. Inshallah, au sio? Na yeye muombee aache. Lakini ukimwona tu red card, si sawa hii. Sasa yule Bani Israel siku moja akamwambia mwenzake, acha. Yule jamaa akamwambia hivi, ilaika anni, achana na mimi. Naona sasa wewe unavuka mipaka. Hata unipi mawaidha, unanikera tu, unanitukana tu, unanikufurisha tu, unanipeleka motoni tu. Abuitha alayya raqiban, yani wewe umetumwa kwa mlinzi wangu, unanifatafata mimi tu, nikikosea umekosea, umekosea, umekosea. Sasa yule mcha Mungu si akasirika, hasira impanda mara mbili, akamwambia wallahi lan yaghfira Allahu laka abada, na apa kwa jina la Allah, Allah hatakusamehe madhambi. Wewe mtu wa motoni tu wewe. Wamekufa wote wawili, sawa, wamefufuliwa, wamesimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqifuhum innahum mas'ulun. Katika suratu As-Saffat aya 24 Allah anasema wasimamisheni kila mmoja leo ataulizwa. Akaletwa yule muovu, yule anafanya fanya madhambi, anaswali, anafanya ibada, lakini wakati mwingine anafanya fanya madhambi. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, umenikosea, ulikuwa ukiniasi, wakati huo ulikuwa ukiniabudu. Leo tukipima katika uzani mema yako mabaya yako, mabaya yako mengi, lakini udkhulil janna birahmati, nenda peponi kwa rehema zangu, nimekusamehe madhambi yako. Mcha Mungu akasogezwa, akaambiwa kunta bia aliman, wewe nimekujalia ilmu, ulikuwa unanijua vizuri, umesoma dini, lakini umeshindwa kutumia ilmu yako vizuri, ulikuwa unapeleka watu motoni tu, unashindwa kuwapa mawaidha mazuri. Awakunta ma indi au ittala'ta ala ghaibi aw kunta ma indi alima, pamoja na nimekupa ilmu, je, ilmu yako ilivuka mpaka ukajua ghaibu zangu, mpaka huyu mimi nitampeleka motoni au peponi, wewe ulijua? Akamwambia malaika, khudhuhu ila jahannam, huyu mpelekeni jahannam. Tusihukumiane mahma kan, hata kama mtu appearance yake yaonyesha kabisa teja teja anakula unga, Muislam, si ndio bwana? Usije ukasema huyu mtu wa motoni. Anaweza Allah dakika ya mwisho akambadilisha akaenda peponi, ukaenda wewe motoni. Muhimu tuwape nasaha vijana wenzetu, muhimu tuwaombee dua Allah awabadilishe. Kisa cha pili na cha mwisho, rajul kana abidan, kulikuwa na mtu alikuwa mcha Mungu sana, anatenda sana ibada mbalimbali. Ndugu zangu, ataa Allah 20 sana, kamtii Allah miaka 20. Anafanya ibada miaka mingapi? 20. Shetani akamwambia pumzika, ushajenga sana pepo. Kama pepo una majumba milioni ngapi peponi? Pumzika basi, kula raha dunia. Dunia raha bana, wewe hujui, unapitwa na vitu. Vijana wenzio bana wako vizuri, jaribu siku moja. Akaingia kufanya maasi, akadumu katika maasi miaka 20. Faasa Allah 20 sanatan mithla ma ataa Allah, kamuasi Allah miaka 20 kama alivyomtii miaka mingapi? 20. Moja ya masiku, nadhara ila wajhihi fil mir'ah, kulikuwa na kioo, amejitazama kwenye kioo akaona sura yake ilivyobadilika. Ndugu zangu, anayeswali asiyeswali sura zao hazifanani. Hata ukiwa mweupe sana, kama huswali kuna nuru fulani wewe huna tu. Katazama sura yake kwenye kioo akalia sana, akasema subhanallah, leo nimekosa nuru, mvi zimeota, shakuwa mzee. Akalia sana, akasema ata'tu Allah 20 sana, nimemtii Allah miaka 20, thumma asaituhu 20 sana, kisha nimemuasi miaka 20.
Analia, anajitazama kwenye kioo, akasema ya Allah, ata'tuka 20 sana, ewe Allah, nimekutii miaka 20, wa asaituka 20 sana, na nimekuasi miaka 20. Fahal liya min raj'a, je, ninayo chance ya kurudi tena kwako au ndo basi tena nanuka hunitaki mimi? Analia, anajipiga kwenye kioo, anajitazama. Fasamia hatifan, akasikia hatif. Warabu wanaita hatif sauti ya kitu kisichoonekana, sawa? Maanake Allah akamtuma malaika anamjibu, anasema asaitana ata'tana 20 sana. Anasema ata'tana 20 sanatan faqarrabnak, umetutii miaka 20 tukakuweka karibu sana. Wa asaitana 20 sana faamhalnak, na ukatuasi miaka 20 tukakupuuza na kukupa muda na kukuweka mbali. Wa in raja'ta ilaina qabilnak, na sasa kama waamua kurudi tutakupokea, njoo tu. Hii iwe yani mwanzo mzuri wa Waislamu wa Johannesburg. Umemuasi Allah miaka kadhaa, usijali, mwambie ya Rabbi, nimekuasi miaka kadhaa, naona aibu hata kukuomba, nataka kurudi, iko chance nirudi. Hata kama hujajibiwa kama alivyojibiwa yule na malaika, ujue ya kuwa kila aliyeasi amejibiwa kwamba milango ya Allah ipo wazi. Ndugu zangu, tauba kama tauba ina masharti matatu. Sharti la kwanza kabisa ya tauba, an-nadam. Ukifanya dhambi ujute, hata ukikumbuka ujute. Leo vijana wenzetu, mtu akifanya dhambi hajuti. Katika hadithi sahihi kabisa kwamba mtu anafanya usiku madhambi, fabata yasturuhu Allahu wa huwa yufaddihu nafsahu, Allah amemsitiri usiku wa manane akifanya mambo yake, kesho akiamka jobless anawahadithia wenzake, jana ilikuwa babu kubwa, hatujalala jana mpaka saa 11 alfajiri, hatari jana ilikuwa, anajisifia wakati Mola wake kafanyaje? Kamsitiri. Au mtu utakuta kashazeeka, mzee mtu mzima na bakora, akiona sema enzi zangu mimi, mi moto wa kuotea mbali, wembe apiti mwanamke mbele yangu lazima nimchanje, mi wembe bwana. Mzee, ukikumbuka madhambi yako lia, wewe umefanya madhambi sana, wajisifia tena. Enzi zangu, mimi nilikuwa natisha bwana. Vijana sasa hivi hamna kitu hawa, vijana wa chipsi kuku hawa bwana. Kwa hivyo sharti ya kwanza ya tauba, ukikumbuka madhambi uliyofanya ufanyeje? Ujute. Sawa. Sharti ya pili al-iqla', uache, jivua na ile dhambi, ukiacha umeacha. Sharti ya tatu al-azmu, uazimie kweli kweli kwamba sitorejea tena. Ikiwa kosa umemtendea, umemkosea Allah, umekunywa pombe mfano, umekula unga mfano, umevuta bangi mfano, umefanya zinaa mfano, umeacha kuswali, dhambi hii moja kwa moja umemkosea nani? Ni Allah. Masharti ni matatu ya tauba: majuto, kuiacha ile dhambi, kuazimia kutoifanya tena, kutoirejea tena. Sawa. Ikiwa ile dhambi umemkosea mtu, masharti ya tauba itakuwa mangapi? Kuna sharti la nne linaongezeka hapo, kwamba husamehewi mpaka umwombe msamaha uliomkosea. Kwamba bana, mimi nimekuja, nilikwambia siku ile inatakiwa mchango wa msikiti, lakini bana ilikuwa hapana bana, wewe hela ulionipa nimemalizia nyumba yangu, nimekudhulumu, kwa hivyo nisamehe. Ukasema hamna bana, mimi mjanja bana, nimwambie tena mimi nimekudhulumu, si itakuwa aibu tena? Lakini ujue akhera itakuwa ni mtihani mkubwa sana. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe makosa yetu.
Atuie radhi pale tunapomkosea, tunapotereza. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe tuna sifa kem kem za wacha Mungu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie pindi tutakapomkosea, tukafanya madhambi au machafu au kudhulumu nafsi zetu, atujalie haraka tumkumbuke, kisha tumtake msamaha yeye, kisha tuweke azma na maazimio ya kutorejea madhambi yetu. Namwomba Allah kwa utukufu wake, semeni amin. Namwomba Allah kwa baraka zake, semeni amin. Asichukue roho zetu mpaka atufutie madhambi yetu yote. Aturudishe katika Uislamu ukweli wa kurudi. Aturudishe katika Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukweli wa kurudi. Allahumma innana dhalamna anfusana dhulman kathiran wala yaghfiru dhunuba illa ant fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma arhamna fa anta bina rahim wala tu'adhibna fa anta alayna qadir والتف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. ردنا إلى الإسلام ردا جميلا، وردنا إلى القرآن والسنة ردا جميلا. باعد بيننا وبين المعاصي والذنوب والإبليس كما باعدت بين المشرق والمغرب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.
Swali langu la kwanza, ipi hukumu ya mwanamama wa Kiislamu anayeomba talaka? Kuna kosa wewe unaweza kumfanyia wala kakufanyia kakutaimingi, nipe talaka yangu. Ana hukumu gani mwanamke wa Kiislamu huyo? Tuna wakina dada au wakina mama au mama zetu wa Kiislamu, unamkuta ni mama wa Kiislamu, Masha Allah, anaswali, anasoma madrasa, katika mambo ya ibada kwa kweli na majukumu ya dini yake ni mtu ana nafasi ya kwanza, lakini unapomtamkia pengine tu kwa utani au unakusudio nataka kuoa mke wa pili, wallahi kuna mambo atazungumza Mwenyezi Mungu na mtume wake shahidi. Na tukichukua kile kisa cha ule sahaba Umar aliyemkata kichwa kwa kumhalifu mtume, vipi huyu mwanamama wa Kiislamu anamhalifu Mwenyezi Mungu? Ana hukumu gani katika Uislamu? Mashaallah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Tumesikia swali la ndugu yetu, hajajitambulisha kwa jina. Kwanza swali lake ni nje kabisa ya mada ambayo nimeifikisha, lakini kwa kumpa heshima yeye nitajibu, lakini nakuombeni muulize maswali ndani ya mada. Vinginevyo kama hamjauliza ndani ya mada nitaondoka na kati ya mambo mawili, moja kati ya mambo mawili. Jambo la kwanza, mtakuwa mmenielewa sana mpaka hamjauliza kabisa, au hamjanielewa hata kidogo, ndio maana mnakosa maswali. Manake ndio kanuni ya walimu, tunajua mada namna watu wanavyouliza maswali ndani ya mada. Ndugu yetu anasema hukumu ya mwanamama anayeomba talaka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ayyuma imra'atin sa'alat zawjaha at-talaqa min ghairi ba'sin faharamun 'alayha raihata al-jannah. Mwanamke yoyote yule atakaye muomba mume wake talaka bila ya sababu yoyote ile ya kisheria, basi huyo mwanamke ni haramu kwake kunusa hata harufu ya pepo. Imekuja riwaya, talaka inapoombwa na inapotolewa, arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala hutikisika. Hili ni jawabu la swali la pili, biduni ta'liq, sitaki kusherehesha. Swali la pili, hukumu ya mwanamke ambaye mume wake akimgusia tu kutaka kuoa mke mwingine, Basi habari zitakazojitokeza hapo ni kubwa sana. Ndugu zangu, tukumbuke ya kuwa si dada zetu, binti zetu, wake zetu wa zama hizi ndio waliokuwa au ndio wanaochukia au wenye wivu sana ya kukataa mume kuwaongezea wake, bali hilo lilikuwepo hata zama za Mtume Muhammad. Bibi Aisha radhiallahu anha, kila mtume anapomuongezea mke alikuwa anachanganyikiwa sana, alikuwa na wivu kiasi ambacho hajawahi kukutana na Bibi Khadija, Khadija bintu Khuwailid, mke wa kwanza wa Bwana Mtume Muhammad. Lakini kwa vile mtume anamkumbuka sana na anamtaja vizuri, Aisha alipatwa na wivu, anamuonea wivu mpaka maiti marehemu ambaye ni Khadija bintu Khuwailid. Hata siku moja alikwenda kwa mabibi wale watu wazima wa Makka, anataka kujua Khadija alikuwa vipi, mzuri kiasi gani. Ingekuwa sasa angetafuta picha yake ili aone, kwani mtume kwa nini anamsifia sana, anamtaja vizuri sana, akikumbuka analia na nini, anamtolea sadaka, akiona marafiki zake anawaheshimu. Angeomba hata picha. Ingekuwa zama hizi. Aliwafata mabibi vizee wa Makka, tuelezeni Khadija ikoje. Akaambiwa Khadija wala hakuwa mwanamke mweupe. Akauliza mashavu yake yalikuwa vipi? Kaambia mashavu yake ni ya kawaida tu, alikuwa mashavu yake mwekundu hivi. Akapata jawabu. Siku mtume anamkumbuka Khadija, sema ya Rasulullah, mimi nakushangaa sana. Yaani wewe unamkumbuka bibi kizee wa Maka kashakufa siku nyingi, rangi yake maji ya kunde, mashavu yake mekundu, uko na mimi msichana mwanamwari, misi, binti mweupe, binti mzuri, vipi we mtume? Wivu mpaka maiti, sawa? Mtume sallam akakasirika, akasema Aisha, iwe mwanzo na mwisho kumtaja Khadija vibaya. Khadija ndio alionipokea, Khadija ndio alionifunika, Khadija ndio alionikombatia baada ya kufukuzwa na watu, kupigwa mawe. Watu walinifukuza, alinipokea. Watu walinikataa, aliniamini. Watu walininyima mali zao, pesa zao, alinipa mali zake, pesa zake. Lakini wanawake wote nyinyi niliokuoweni hamjanizalia. Khadija amenizalia watoto 6 na Mariatul Qibtiyya kanizalia mtoto mmoja. Wewe Aisha hujanizalia, wengine hajanizalia. Kwa hivyo kuanzia leo nikimsikia mtu anamtaja Khadija vibaya, tumejisemea Waswahili, ama zake ama zangu. Ummu Salama alipofiwa na mume wake alisema, na apa sitoolewa tena. Kwa nini? Hakuna mwanaume mzuri kama Abu Salama. Kaapa kiapo cha yamini. Siku moja Abu Bakar As-Siddiq alikuwa mshenga, amepewa posa aende akamposi. Alipokutana naye akamwambia, bana, nimekuja nimeleta posa. Akasema sitaki, sitaki, sitaki kuolewa kwa sababu siwezi kupata mwanaume kama mume wangu Abu Salama. Akamwambia usiape, mume wako kwa ucha Mungu wako waliomzidi, kwa uzuri wako waliomzidi, kwa tabia njema wako waliomzidi, kwa mali wako waliomzidi, kwa kila kitu wako waliomzidi. Kwa hiyo usiape. Akasema wallahi naapa kuna kama mume wangu Abu Salama. Abu Bakar akasema sasa nimekuletea posa ya mtu mtukufu mtakatifu kuliko Abu Salama na wanaume wote duniani, Sayyiduna Muhammad. Sasa wasemaji, kati ya mtume na Abu Salama nani bora? Akatokwa na machozi, akasema hapa nimeshika break, hamna kama Mtume Muhammad. Sasa umekubali? Anasema nani atamkataa Mtume Muhammad? Lakini kabla sijakubali mwambie mambo matatu. Kitu cha kwanza, mimi nina miaka 56 au 60, mzee mimi. Atakubali mimi kunioa nikiwa mzee? Jambo la pili, mimi na watoto wengi, Kuacha watoto wangu, atakubali kunichukua na watoto wangu? Jambo la tatu, mimi nina wivu hakuna, na Mtume ana wake wengi, itakuwaje? Nitakonda, nitakufa kabla siku zangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatabasamu akamwambia Abubakar, mwambie sioi kwa sababu ya matamanio. Na ndio maana wanawake wote aliooa mdogo ni mmoja tu, Aisha bintu Siddiq. Kama Mtume angekuwa mpenda wanawake kama wanavyosema makafiri, asingeoa Khadija. Mtume ana miaka 25, Khadija ana miaka 40, kamzidi miaka 15. Mtu anaoa kwa starehe jamani, anaoa mdogo mdogo, anaoa mkubwa mkubwa. Tena mke wa kwanza bora, mke wa pili, wa tatu, mke wa kwanza mdogo, mkubwa, mke wa kwanza mkubwa. Ama jambo la pili, ninakuoa kwa ajili ya hawa mayatima. Mimi ni baba wa mayatima, mimi nimezaliwa yatima, nimeishi yatima, na kuoa kwa ajili ya kuwalea watoto wako. Kwa hiyo sio kero kwangu. Jambo la tatu, wivu. Nitakuombea kwa Allah afanyaje? Aondoe? La, la, akupunguzie. Umeona eh? Mwanaume ambaye mke wake hana wivu, ndugu yangu wewe, yani sawa na umekufa, umevishwa sanda, umeswaliwa takbira 4. Usione kero, ni mapenzi yale. Sawa jamani eh? Huko kazini anakupigia simu, ah, rudi. Ah, mimi unanikera bwana, mimi niko kazini. Hapana Sheikh, wengine wanatamani hivyo hawapati kabisa. Hicho kazini titi titi, mnajua manake message eh? I miss you. Mke huyo. Mwingine anaenda kazini saa 1 asubuhi mpaka saa 11 hajapata miss you wala nini wala nini. Na wanawake Allah alivyowaumba amewaumba kwa wivu sana. Sawa jamani? Kwa hiyo kuna wanawake watukufu kuliko wanawake wa zama hizi, na wao pia walikuwa wanasikia wivu. Wake wa Mtume Muhammad walikuwa wakisikia wivu. Lakini sasa tunarudi sasa upande wa pili, sawa? Kila shilingi ina pande mbili. Tuje kwa upande wa pili. Ni kweli wanawake wa sasa wana wivu sana, lakini imani kidogo baadhi yao sio kubwa. Tunajua ya kuwa mume kuoa mke zaidi ya mmoja kwa mwanamke ambaye ana mapenzi ya dhati na wivu itamuuma sana. Hakuna mwanamke anaweza kufurahia hili jambo. Lakini lazima upambane na nafsi yako, kwa sababu hii ni sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naeleweka jamani eh? Wake wenza, ndoa ya mitala tunaita eh? Wamekubali wanawake watukufu kuliko wanawake wote duniani. Wanawake watukufu kuliko wanawake wote duniani ni wake wa Mtume Muhammad. Wameridhika, wamekubali, japo nafsi inauma. Umu Salama ni huyo, Mtume anamwambia nitakuombea Allah apunguze kidogo wivu yako, hajasema iondoke. Kwa hivyo na nyinyi muombeeni kidogo dua. Mwanaume tumie hikma, busara, omba dua kidogo ipungue. Lakini pia tujiulize, kwa nini wanawake wa zama hizi akisikia mume anaongeza mke mwingine atakwambia niache mimi kwanza alafu ndio uoe, au sio? Ziko sababu nyingi. Sababu moja hapo labda hawajasoma dini vizuri, sababu nyingine imani dhaifu, lakini kuna sababu nyingine wanaume wengi kusema hatutaki. Mi leo natoboa siri, niseme sisi wanaume tunapooa, tunapoongeza mke mwingine, jamani niangalieni, natoa mfano. Samahani, huyu shekhe mkubwa sana huyu, na huyu shekhe mkubwa, lakini natoa mfano eh? Si ndo kaoa yule chombo kile kipya kipya, si ndio eh? Akielemea ameelemea moja kwa moja. Uongo jamani? Ndio wanawake wakiona ah, kumbe ndio inavyokuwa. Yaani toka kaoa ujamaa, mapenzi hakuna tena, uadilifu hakuna tena, Kila kitu hakuna tena, yeye yuko kwenye ndoa mpya na mambo mapya. Lakini kama sisi tunaamua kuishi kama Mtume Muhammad, haki sawa kwa wote, uadilifu hubadiliki tena. Unampenda mara 100 mke wako wa kwanza. Wanawake wengi wakikubali sana, lakini kuna sehemu mwanaume shekha akipotea kapotea, harudi tena. Naeleweka eh? Kwa hiyo sisi tunaweza tukawafanya wakati mwingine wakubali hawa kwa muamala wetu na kwa nini? Kwa namna tunavyoishi nao. Na kina mama, hii ni sharia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikitokea usiombe talaka, muombe Allah kupe subira, mwambie ya Rabbi, nilipe janna kwa hii kitu niliyofanya, kwa sababu ukiondoka amna faida, watoto watalelewa na nani tena? Wallahi mimi niliwahi kuletewa kesi Tanzania, Dar es Salaam, jiji la gharama, mke na mume. Jamaa kaja ofisini kwangu na mke wake, anasema Sheikh, nimekuja na jambo moja, huyu ni mke wangu, huu ni mwaka wa tatu, naomba nioe mke mwingine. Nimemuelewesha kila kitu, hadithi zote nimempa, CD za mashehe wote kuhusu mambo haya nimemletea. Yeye anasema hivi, mume wangu kwani lazima uoe? Kuwa naye tu part time, nibaki mimi ndio niwe mwanamke wa halali. Nikasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani yuko tayari mume azini, anakwambia zunguka we kama kuku wa Kiswahili, alafu jioni urudi kwangu. Si sawa. Nikamuuliza, sawa we mwanamke we? Akasema kweli Sheikh. Nikamwambia kwa nini wewe? Anasema kwa sababu sijazoea kulala bila ya yeye. Yaani leo usiku ya kwanza usiku ndakalale kule, sitopata usingizi. Bora we naye tu mchana aruke ruka, hata akirudi saa 7 usiku, lakini najua mimi ndio queen, yule feki tu. Nikamwambia leo unaruhusu mume wako azini? Nikamwambia okay, ukishamfungulia mlango wa kuzini, mwisho atakuletea maradhi, utakufa na maradhi na wewe. Kwa hiyo wako wanawake kweli wanakosea, na wako wanawake ambao mashaallah tabarakallah wanakubali. Mfano, mimi nitakupeni mfano moja. Mke wangu mimi ni katika hawa ambao ukimwambia ana wivu kupita kiasi. Ukiongea mambo hayo atalia siku 40. Na rafiki yangu mimi ameoa, ana mke wa kwanza, kaongeza mke wa pili. Mke wake akapata habari. Sasa wapi unajiandaa siku ya harusi? Ukienda kuoga unavaa vizuri, si itabidi ujiandae nyumbani kwako kwa yule mke wa kwanza, si ndio wa kwanza pale eh? Alipoingia bafu tu yule mwanamke kachukua nguo zote kaficha. Kapata habari anaoa huyo. Jamaa amekaa chooni tu muda wote, hawezi kutoka na basi akapelekwa taulo katoka, hamna kanzu ya kuvaa, kila kitu. Bibi kakasirika, kafungia ndani. Akatuma marafiki zake wamletea kanzu mpya, akavaa, kaenda kaoa. Kwa hiyo ni makosa mwanamke wa Kiislamu anapokataa sheria hii. Yuko shekhe mmoja katika wanawachuoni anasema, ikitokea siku moja Allah akawaambia wanawake, enyi wanawake wa Kiislamu, popote pale mlipo duniani, mimi ndiyo Allah, niombeni jambo moja na nitakupeni hapa hapa. Anasema wanawake hawataomba janna, hawataomba Allah tuepushe na jahannam, watasema ya Rabbi, ile aya ya pili Suratu Nisai mathna wa thulatha wa rubaa ifute. Sasa usiwe hivyo. Kwa hiyo shehe wangu, tumia hikma, tumia busara na fanyia kazi msemo mmoja wa Kiswahili, unapotaka kujenga nyumba mpya usivunje nyumba yako ya kwanza. Ukivunja nyumba yako ya kwanza utalala wapi? Sawa jamani eh? Kwa hiyo nyumba yako ya kwanza ithamini sana. Ukitaka kujenga nyumba nyingine, fanya taratibu na hikma na busara uweze kujenga nyumba nyingine. Lakini kwamba bana mimi naoa, alafu yeye anaomba talaka, alafu anasema basi nimekuacha, mtihani inakuwa kusema kweli. Wallahu aalam, Allah tupe imani. Tunaomba maswali ndani ya mada.
Kuna swali nasema hivi au maelezo nasema waume wao wanaochukua hasira miezi mitatu, sijui itakuwa nasema hambusu mkewe, sijui ataweka sawa au hamgusi. Kwa hiyo sasa sehemu zote mbili shekhe ataangalia, tunaona hapa herufi ilivyojikunja hivyo kama vile hambusu, lakini tuchukulie hamgusi.
Ikiwa muulizaji amekusudia kugusa, maana yake ni kutomtimizia haki yake, na ikiwa amekusudia kubusu pia ni kutomtimizia haki yake. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala amekataza mwanaume kuapa na kusema ya kuwa kumwambia mke wake sitokuingilia. Qur'an tukufu inasema akichukua miezi minne toka alipoazimia na aliposema sitokuingilia, na kweli amechukua miezi minne. Qur'an tukufu inasema kati ya mawili lazima moja litendeke, ama amwache kwa wema au atubu kutokana na kauli yake mbaya hiyo na aendelee kuishi naye mke wake kwa wema. Ni katika Suratul Baqara sura ya pili 227 mpaka 226 mpaka 227. Lilladhina yu'luna min nisaihim tarabbusu arba'ati ashhurin fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu at-talaqa fa inna Allaha sami'un alim. Kwa hivyo si sawa na si haki mwanaume kukaa, yani kufanya maksudi ya kutomtimizia haki ya unyumba mke wake zaidi ya miezi hiyo. Ni dhambi na ni makosa makubwa sana. Wanawachuoni wakati wanazungumzia qaida iliyo maarufu inayosema wa bidhiddiha tatabayanu al-ashya'u au mafhumu al-mukhalafa, ile hadithi iliyosema mwanamke yoyote ambaye mume wake akimwita kwenye tandiko, ni kinaya sawa eh? Kisha akakataa, akawa hana udhuru, sababu ya kisheria, dharura kisheria, mwanamke yule analaaniwa na malaika mpaka asubuhi yake. Yani mume akitaka unyumba, mke akikataa, kisha haumwi, hana tatizo lolote, mwanamke yule ni kulaaniwa usiku kucha mpaka asubuhi yake, na malaika na wanamlaani sawa. Wanawachuoni baadhi yao wanasema mafhumu al-mukhalafa yaonyesha na mwanaume ambaye mke atamtaka naye akamkatalia, mke akalala na dukuduku na kinyongo, na yeye analaaniwa na malaika mpaka asubuhi yake. Naeleweka jamani eh? Ama ikiwa amekusudia kubusu, kubusu ni ishara ya nini? Ya mapenzi, sawa. Leo wanaume wa sasa hata akiwa na mke wake wanatembea pamoja, yaani zile tabia za Kiislamu asilimia kubwa zimechukuliwa na wazungu. Wakitembea wanashikana, sawa. Mwanaume wa Kiislamu leo anatembea na mke wake tu, wanafanya walking kutoka nyumbani anaenda labda msikitini wapi, yeye yuko mita kadhaa mbele, mwanamke yuko nyuma. Anaona aibu eti kutembea na mke wake. Akimsogelea anambia, sasa wewe bana baki nyuma bana. Akimshika, usinishike bwana, aibu watu wanaona. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bibi Aisha katika kitabu cha Bulughul Maram, angalia, anasema kana sallallahu alaihi wasallam yuqabbilu wa huwa saim, alikuwa akibus, akiwapa kiss wake zake hali ya kuwa amefunga. Mtume anabusu mke tena kafunga Ramadhani. Wewe umembusu labda siku ya harusi, mpaka leo hujabusu. Kwa hiyo ni makosa. Wallahu a'lam.
Takbir. Qur'ani na Sunna hii ya kusudia kuwa mtoto ule wa kijini ule Ibilisi mpaka kwa Ibilisi, kabla ya kuwa Ibilisi akuwa mtoto wa kijini. Je, vipi Qur'ani inatambua mambo haya kama vipi? Alikuwa wa kiume kweli au alikuwa wa kike au alikuwa ndio namna gani? Basi acha nijifunzie hapo inshallah. Asalamu alaykum.
Mwanaume au mwanamke, sawa eh?
Jawabu, Iblis ni mwanaume. Qur'ani wakati inamzungumzia Iblis na namna alivyokuwa akibishana na Mola wake kutokana na utovu wa nidhamu yake, imeeleza kwa sigha ya kiume. Sawa, idh qala rabbuka lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Aba, amekataa. Neno la aba ni neno linalotumika kwa mwanaume. Ingekuwa mwanamke ingekuwa illa iblisa abat, ta ta'nith ingelikuwepo. Sawa. Katika aya nyingine anasema qala asjudu liman khalaqta tina. Qala, amesema. Neno la qala linatumika kwa mwanaume. Ingekuwa mwanamke Allah angesema qalat. Hii te ndefu inaitwa ta maftuha, ambayo asili yake hutumika kwa wanawake, ta ta'nith inaitwa. Lakini katika sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza katika hadithi iliyo sahihi, Iblis sasa amechoka, ni mzee, amepinda, ana ndevu. Kuna riwaya inasema ana ndevu 7. Baadhi ya wanachuoni wa hadithi wanasema dhaifu, lakini kuna riwaya zinazoweka wazi kwamba ana ndevu. Amejenga arshi, banda lake katikati ya bahari. Hafanyi sana kazi kama zamani. Yaani yeye sasa hivi hanyanyui miguu kwenda kupotosha watu wafanye madhambi. Ana maaskari wake, yabathu sarayahu. Sawa eh? Wanatoka asubuhi, baada ya swala ya Isha ndio wanarudi katikati ya bahari kupeleka report kwa boss ambaye nani? Ni Iblis. Anasema haya, sogea wewe, leo kutwa nzima umefanya nini? Anasema mimi nimegombanisha watu wawili wamepigana ngumi. Anasema masaa yote umefanya kazi ya kupigana watu tu. Haya, na wewe umefanya nini? Yule ambaye anamwambia safi sana na anampa cheo na anamweka karibu kwamba umefanya kazi kubwa, yule atakayemwachanisha mke na mume. Wamegombana, wameombana talaka, kamwacha mke wake. Yule ni CV kubwa sana kwa Iblisi. Kwa hivyo haendi sana kila pahala. Watoto wake wakishindwa kumpotosha mtu fulani, ndo ananyanyuka yeye mzee mzima. Sasa sisi wale vile vikinda vyake, vile vitoto vyake vidogo vidogo tu sisi vinatupeleka peleka mpaka tunafanya madhambi. Akija Yesu na kufuru kabisa jamani, hata dini tunabadilisha kabisa, wal iyadhu billah. Kwa hivyo mahallu shahid, Iblis ni mwanaume, wallahu a'lam.
Alipotoka duniani mdogo alikuwa na miaka mingapi? Na hii kumwabudu Mwenyezi Mungu, mpaka akawe ni mcha Mungu, mpaka akatolewa katika ucha Mungu, nataka tujue, je, alikuwa na miaka mingapi? Asalamu alaykum.
Ndugu yetu anauliza umri wa Iblisi. Umri wa Iblis alipoondolewa kutoka ardhini akiwa mdogo na alipofukuzwa kutoka mbinguni akiwa mkubwa. Jawabu ni kwamba Allahu a'lam, Allah ndio ajuaye zaidi. Hakuna pahala niliwahi kusoma kuhusu umri wake akiwa mtoto alipopelekwa mbinguni na akiteremshwa kutoka mbinguni. Kutoka, yani kitendo cha kupewa kisa hicho sisi kinatutosha. Hii Sheikh Masawe na Sheikh Fahad na Sheikh Yusuf, hii inanikumbusha mwanawachuoni mmoja mkubwa sana wa Kisaudia. Aliulizwa siku moja, Shekhe, ndoa ya Ibilisi imefungwa na nani na imefungwa wapi? Maana Waislamu wa sasa hivi bwana, maswali yetu haya. Shekhe akacheka akasema, bahati mbaya ndoa hiyo sikualikwa.
Swali lenyewe ni hili. Mfano nimetia nia, nasema mimi ni mzinifu kwa sasa, sitaki kutubia, ila nasema nikioa nitatubia na sitazini tena. Je, hiyo toba itakubaliwa?
Ndugu zangu, kwanza kabisa ukimwona mtu anauliza swali kama hili, haina maana kwamba ni yeye yuko hivyo, sawa eh? Anauliza kwa faida ya watu wote, au sio? Maana hakuna mtu mwenye akili timamu anafanya kosa fulani akauliza yeye moja kwa moja eh? Kwa hiyo tudhaniane vizuri kidogo, sawa? Jawabu ni kwamba mimi ninamuuliza mtu yoyote yule atakayesema bwana, mimi sasa hivi sijaoa, kwa hivyo ntazini, siachi zinaa mpaka nioe, au sio? Nitamuuliza swali, je, Allah subhanahu wa ta'ala mjomba wako? Allah subhanahu wa ta'ala anko wako? Una mkataba na Allah subhanahu wa ta'ala? Umeelewa eh? Unajua unakufa lini? Una guarantee ya wewe kufika umri mkubwa ukaacha zinaa ukaoa? Unajua ghaibu, unajua ya mbele. Lakini mwisho zinaa imeharamishwa na nani? Na unapozini unamkosea nani? Naeleweka jamani eh? Kwa hivyo mtu yoyote atakayefikiria mawazo mabaya kama haya afikirie kwamba alam ya'lam bi anna Allaha yara, je, kwamba hajui kama Allah anamuona? Afikirie kwamba kosa nalolifanya namkosea nani? Naeleweka eh? Niambatanishe na kisa kifupi sana, nachukua pointi ndogo. Kijana mmoja wa Kiansar, watu wa Madina, alikuja kwa Mtume katikati ya watu. Sema, ya Rasulullah, mimi niko tayari kufuata Uislamu, kuswali, kufunga, kuamka usiku, nitafanya kila kitu katika Uislamu, lakini mimi nina shida moja, siwezi kuacha zinaa. Kwa hivyo nipe ruhusa peke yangu tu, nipe ofa hiyo nizini. Maswahaba walikasirika, walichukua fimbo, kina Umar, kina nani, wanataka kumchapa kwa sababu wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno ya utovu wa nidhamu, au sio? Ni adabu mbaya. Mtume akasema mwacheni, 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 njoo. Akamsogeza, akamwambia atardahu li ummik, je, unaridhia mama yako aziniwe? Akasema la, haiwezekani kabisa. Atardahu li ukhtik, unaridhia dada yako na yeye achukuliwe na mtu amzini? Akasema la, haiwezekani kabisa. Atardahu libnatik, waridhia dada yako afanywe hivyo, binti yako afanye hivyo? Akasema la. Atardahu liammatik, atardahu li khalatik, waridhia wewe shangazi yako, mamako mdogo wafanywe hivi? Akasema la. Atardahu li zawjatik, mke wako utaridhia achukuliwe? Akasema la. Yani ingekuwa sasa angesema tena naua, au sio? Mtume akamwambia kadhalika nnas, vile vile watu hawaridhii. Mwanamke utakayemchukua kama ni mke wa mtu, mume wake haridhii. Kama ni binti wa watu, baba yake haridhii. Kama ni dada wa mtu, kaka yake haridhii. Kama ni shangazi ya mtu, mwanaye haridhii. Mpaka mwisho kijana akanywea, sema ya Rasulullah, huu ndio ubovu wangu na haya ndio weakness zangu, niombee dua. Mtume akachukua mkono wake, jamani, mkono wake akaweka juu ya kifua chake, akasema Allahumma tahhir qalbah waghfir dhanbah wahassin farjah, ewe Allah, nakuomba takasa moyo wake, huu moyo ndio unampa kishawishi kibaya, ondoa uchafu wote na fikra zote mbaya, na umsamehe madhambi yake na uhifadhi tupu yake. Anasema kijana, Mtume ameondoa mkono wake tu, hakuna kijana anachukia zinaa kama mimi. Kwa hiyo kijana ambaye anahisi anapenda sana zinaa, amuombe Allah atakase moyo wake, amsamehe madhambi yake, ahifadhi tupu yake, kama dua aliombewa kijana mmoja na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam.
Mkeo kinyume.
Wale ambao walikuwa sambamba na mimi, mlinisikia nikipinga jambo hilo, Sawa eh? Lakini kwa kuwa limeulizwa short and clear, na mimi nitajibu hivyo hivyo short and clear. Jambo hili halifai kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad. Allah anasema fa'tuhunna min haythu amarakumullah, wajieni wake zenu katika pahala ambapo Allah amekuamrisheni. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man mal'unun man ata mra'atahu fi duburiha, amelaaniwa, amelaaniwa mwanaume yoyote yule atakayemwendea mke wake kinyume na maumbile. Wanawachuoni wanasema ikiwa anafanya hivyo na akafika pahala ana itikadi kwamba hii ni halali yake wala hakuna matatizo, mashekhe wanaupinga tu, wanauelewa mdogo, mke ni shamba, shamba uiendee utakavyo. Wanawachuoni wanasema ikifikia stage hiyo ndoa inakufa automatical. Wallahu aalam.
Kwa nini Mtume Shekhe alikuwa akioa baadhi ya wanawake, baadhi ya wake wake bila matamanio? Alikuwa anawafanyia favor au ilikuwa vipi? Yani short and clear.
Swali lake nilivyomwelewa, kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam wake zake wengi kuwa wakubwa katika umri, pengine inaweza ikaonekanika labda alikuwa haoi kwa kuwapenda. Kwa nini wanawake wengi amewaoa shakuwa watu wazima, wengine mpaka matamanio labda yameshaondoka au kupungua, alikuwa akiwafanyia favor au vipi? Jawabu ni kwamba kuna sababu nyingi sana za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuoa wanawake wengi, tena zaidi ya wanne. Sawa eh? Miongoni mwa sababu, alikuwa akioa kwa ajili ya kutaka kuwafundisha, kwa sababu wakati mwingine wanawake walikuwa wanamfuata direct kumuuliza maswali ambayo kidogo yana haya ndani yake, anashindwa kujibu. Kwa hiyo alikuwa anaoa wanawake wengi ili wawafundishe, ili wake zake ndio wawaelimishe wanawake wenzao, au wanawake wapitie kwa wake zake kuuliza maswali ili awajibu wake zake warudishe majawabu. Hilo la kwanza. La pili, alikuwa akifanya hivyo kwa sababu wanawake wengi waume zao wakitoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita mbalimbali vya jihad walikuwa wanakufa. Kwa hiyo anarudi mwanamke anakuwa ni mjane, hana mbele wala nyuma, ana mayatima. Kwa hivyo alikuwa akioa kuwasitiri, kuwaenzi, kuwalea pamoja na watoto wao mayatima. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji. Hapa tuko katika ukumbi wa Park Bez Bar nchini Afrika Kusini katika jiji hili la Johannesburg. Na ulikuwa ni muhadhara wa Sheikh Nurdeen Kishki, muhadhara wake wa kwanza kabisa, ambapo amezungumzia swala zima la aya ambayo inamliza Ibilisi, ambayo imo ndani ya Qur'an katika Surat al-Baqara. Na nyuma yangu ni Waislamu ambao walikuwa wakimsikiliza Sheikh. Pembeni naye kijana wa Kiislamu, ni kijana wa Kiislamu, simuone alivyokaa kisharubaro, ana rasta, lakini Muislamu. Labda ningependa niulize jina lako nani? Jina lako?
Jina langu Karim bin Ahmad.
Karim bin Ahmadi. Labda unaweza kuzungumzia vipi juu ya ujio wa Sheikh Kishki hapa South Africa?
Tunashukuru sana kwa sababu tulikuwa tunamsubiri kwa hamu nyingi sana, kwa sababu tulikuwa tunamuona kwenye kanda za CD. Fasi nyingine tulikuwa tunatamani aje, ni siku nyingi watu wanatuahidi kama ataza kafika, tulikuwa bado hatujamwona, tulikuwa tuko na hamu naye sana. Tunashukuru kwa kumuona Kishki na anatupatia dawa, tumefurahia. Nafikiri Waislamu wote wa Johannesburg, kwa kuwa wengi wao hawakufika kwa sababu wengi hawajui kwenye imefanyizikia hii muhadhara, kwa sababu alikuwa anazoea ukumbi wa recreation Kwa hivi sasa hivi tuko kwenye ukumbi wa Bez Valley Park. Kwa hivi
Labda wewe umemfahamu vipi shekhe?
sio kwa kisa ninavyomfahamu, kwa kisa nilivyomuona kwenye CD. Kwa hivi nimefurahi sana, nina uhakika kama paka Waislamu wengi mno wanafurahi kwa kuwa wamemwona Sheikh Kishki. Nina uhakika nafikiri kwa siku zijazo wengi watakuwepo, watafurika. Najua kama wengi wengi hawajamuona, wanatamani sana kumuona, na ilikuwa inabidi kweli aongeze dawa, kwa kuwa Waislamu sana wanahitaji dawa wa hapa Johannesburg, hasa hasa hata maeneo mengine ya kama vile nyuma ya mji, ilikuwa inabidi afike kwa tizame, kwa sababu Waislamu.
Inshallah, shukran sana, shukran sana inshallah. Asante sana. Naam, huyo alikuwa ni kijana Karim. Sasa nimtafute moja katika Waislamu mbalimbali ambao wako hapa. Kama unavyoshuhudia, shekhe anapewa mikono na watu, shekhe anapewa mikono na Waislamu mbalimbali walioko hapa katika jiji hili la Johannesburg. Shekhe akiwa anapewa mikono na Waislamu mbalimbali. Kama wanavyoshuhudia ni mapenzi ya hali ya juu ambapo Waislamu mbalimbali wakiwa wanampa shekhe mikono, wengine wakitaka kupiga naye picha. Naam, ndugu Waislamu, ndugu mtazamaji, naye hapa mwenyekiti wa Taqwa Organization, mwenyekiti wa Taqwa Organization, ningependa kwanza ajitambulishe jina lake. Nani jina lako?
Ninaitwa Ramadhan Ngesha Haruna, natokea Kigoma, Tanzania inshallah.
Naam, unatokea Kigoma Tanzania, lakini uko hapa South Africa. Vipi umekuwa mwenyekiti wa Taqwa?
Nimekuwa mwenyekiti wa TAKWA baada ya kuona nimetoka nyumbani kwa muda mrefu na nilivyokuwepo hapa nikaona bora tuanzishe harakati za Allah kwa sababu ya kuwaleta mashehe wetu maulamaa kama wakina Sheikh Nurdeen Kishki na kamati yake pamoja na maulamaa wengine ili kuja kuwaelimisha ndugu zetu hapa South Africa waliopotea ambao hawajui hata waendako. Kwa tunapenda tuwarudishe kwa njia ya Allah ili tuweze kuisukuma dini yetu mbele.
Labda ni jambo gani ambalo kubwa sana lililovutia mpaka mkamwalika shekhe?
Tumemwalika shehe kulingana na elimu na mawaidha anayotoa. Alhamdulillah, amekuwa ni mtu ambaye ni kivutio kwanza kwa baadhi ya Waislamu ambao ni wengi walioko South Africa. Wote wamekuwa wakimtaka shehe, wengi wamekuwa wakituulizia sisi tutampataje shehe, tutaipataje dawa ya shehe live, na tukaamua ni bora tuiombe kamati yake ili shehe aweze kuja hapa South Africa kwa sababu ya dawa inshallah.
Naam, labda nini, yapi maandalizi yenu juu ya ujio wa shekhe na mihadhara, kuhusiana na swala zima la mihadhara?
Tumejipanga kikamilifu kuhusiana na habari ya mihadhara. Mambo haya ya mihadhara, leo ndio muhadhara wa kwanza tuliouanza, na inshallah shehe wetu atazunguka katika sehemu mbalimbali, vijiji mbalimbali vya South Africa kuweza kutoa dawa na Waislamu wote watafarijika inshallah. Na atapita katika mji wa Durban, atakwenda Port Elizabeth, atakwenda Cape Town na baadhi ya miji mingine mingine ambayo bado wanatupa call zao, tutawakubalia inshallah kulingana na muda wa mashehe utakaokuwepo na shughuli zao Tanzania inshallah.
Inshallah ni Sheikh Ngesha, mwenyekiti wa Taqwa Organization ambaye nilikuwa nikizungumza naye. Pembeni naye shekhe hapa, labda ungejitaja jina lako, unaitwa nani?
Abdurrahman Mustafa.
Sheikh Abdulrahman, tumeona mashallah mapokezi yenu ni makubwa na huko na sisi tokea tunawasili jana na umekuwa ni mtu ambaye katika kila shughuli unafungua kwa ufunguzi wa Qur'ani. Labda unaweza kuzungumzia vipi muhadhara wa leo?
Kwa kweli tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala alitujalia tukawa wote tukajumuika katika mhadhara kama huu. Kwa kweli tunausifu, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na tunawashukuru mashekhe wote waliotokea Tanzania, Sheikh Kishki, Sheikh Masawe, Masha Allah, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kweli mandhari yake na maandalizi yake yametokana kutokea na Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoamua insha Allah.
Inshallah, shukrani sana.
Amin.
Ni mmoja katika mashekhe ambao wapo katika organization hii na wamefanya maandalizi haya. Nikiripoti kutoka katika jiji hili la Johannesburg, ni mimi Abdullah Abdurrahman Masawe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.